Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night.
Baraka Alexander Vitalis, ni mwokaji wa keki, natokea Nigeria katika kupokea tunzo kubwa zilizoandaliwa na Top Baker Awards kutokea Nigeria, na katika hizo awards nimeshinda awards nne. Awards ya kwanza tuzo, sema tuzo, tuzo ya kwanza ikiwa ni Baker of the Year Africa, Top Baker Awards kutokea Nigeria, na tuzo ya pili People's Choice IST Vote. Kulikuwa na washindani wengi katika kupigiwa kura. Kwa hiyo mimi nimeshinda katika kipengele cha mtu ambaye amepigiwa kura nyingi zaidi kuliko wengine. Na tuzo ya tatu ilikuwa ni ya kupewa tuzo ya heshima ya King of Luxury Gravity Defying Wedding Cake. Na tuzo ya nne ya Best in Show. Kwa hiyo nina jumla ya tuzo nne kutoka Nigeria.
Labda ni nchi ngapi zilishiriki katika hayo mashindano?
Kuna nchi nyingi, kuna wakiwepo wa Nigeria wenyewe zaidi ya 100, kuna Zambia, kuna Kenya, kuna USA. Kulikuwa kuna kategori nyingi, nchi nyingi tofauti duniani. Na mimi nikiwa Mtanzania wa kwanza nachukua tuzo hizi katika upande wa keki, upande wa uokaji wa mambo ya keki. Ubunifu ndio ulionisababisha mimi kuweza kupata hizi tuzo, kwa sababu wao wanaangalia sana katika kipengele cha ubunifu, utofauti wako wa kazi zako wewe na watu wengine.
Kumekuwa na dhana ya kwamba waokaji wengi wa keki ni wanawake. Je, una lipi la kuwaambia Watanzania?
Mimi ninachoweza kuambia vijana wengi wasichague kazi. Kazi yote inaweza kufanywa na mtu yoyote. Hamna kazi ambayo iliandikwa kazi ni ya mwanamke ama kazi ni ya mwanamume. Ugumu kwanza, unajua ukishasema Nigeria, kupata tuzo Nigeria mpaka unapata tuzo unajua umekubalika sana. Sio rahisi kupata tuzo Nigeria. Hilo la kwanza. La pili, ugumu ulikuwa pale Nigeria yenyewe airport, kulikuwa kuna mazingira ambayo kidogo wenzetu kidogo, yani kuingia kidogo inakuwa ngumu. Japokuwa tulikuwa na vibali vyote, tulikuwa na visa, tulikuwa na passport, ilikuwa kidogo changamoto, lakini tulipata mapokezi mazuri na kadhalika. Nimejifunza mambo mengi, ikiwepo wenzetu wako vizuri sana. Yani mpaka mtu anapewa tunzo anastahili. Yani wanaanza kukufuatilia muda mrefu. Kwa mfano mimi, last year nilipata tunzo ya hawa watu Kubeka, walinitumia tuzo kutoka Nigeria ikaja Tanzania, ilikuwa ya heshima ya kupewa. Yani wanapompa mtu tuzo wanakaa jopo la watu, yani wanakufuatilia kuangalia mwanzo unavyoanza, kwa sababu mimi hizi tuzo ni wanaangalia kazi zangu kupitia social media, kupitia platform ya Instagram. Kwa hiyo wanaangalia wewe unavyofanya kazi zako, unavyoandaa keki zako. Kwa hiyo mimi naweza kuwashauri vijana ama waandaa tuzo, waandae tuzo bila kuangalia huyu nani, waangalie mtu ambaye anastahili, kwa sababu hizi tuzo mwisho wa siku zinawafanya wengine wafanye kazi kwa bidii zaidi, zinawamotivate wengine wafanye kazi vizuri zaidi kuliko ukiangalia kwa sababu mimi namjua fulani nimpe tuzo, inakuwa sio vizuri. Lakini wenzetu wanakaa, yani mpaka ukipewa tuzo ujue unastahili, yani una deserve kabisa kupata hizo tuzo. Kwa Tanzania labda mimi ninachoweza kushauri hasa hususan upande wa keki, kwa sababu keki ni sanaa. Sasa hivi unapozungumza keki sio tu kupika unga ngano, mayai na sukari. Tunaposema keki inahusiana na vitu vingi, kwa sababu mwisho wa siku keki inakuwa ni sanaa. Unaanza kupika keki, lakini mwisho wa siku lazima uifanye ile kazi kuwa kama kazi ya sanaa. Lazima keki, kwa sababu kama sisi tunatengeneza keki aina yoyote. Ukitaka mtu tunatengeneza mtu kama alivyo, ukihitaji nyumba tunafanya nyumba kama ilivyo, jinsi mteja anavyotaka. Kwa hiyo mimi nachoweza kushauri waandaaji pia waangalie hii fursa, kwa sababu mwisho wa siku kuna vipaji vingi sana. Wenzetu wanathamini sana, yani kila kitu wao wana celebrate. Yani mtu yoyote kwenye chakula, kwenye keki, kwenye mapambo, ma MC, kwenye entertainment, ndio maana wenzetu wanafanya sana vizuri kwa sababu wanasupport vipaji. Na mimi naamini sio mimi tu naifanya vizuri, nyuma yangu kuna watu wengi. Kwa hiyo zikitokea tuzo kama hizi, hasa hususan sisi kwenye upande wa keki, imekuwa mara chache sana ukisikia mtu anapata tuzo hizi za keki, imekuwa ni chache sana. Kwa hiyo wakitokea wadau mbalimbali ambao wataweza kusupport, mimi naamini tuna vipaji vingi. Maana mara nyingi tunasema Nigeria muziki vizuri wanafanya Nigeria kwa sababu wao wana support.
Wana ule wanasema uzalendo, yani wanapenda kwanza vya kwao, wana support. Ndio maana hata mimi ukiangalia kwenye peji zao wengi wa Nigeria wananishangilia wakijua kuwa mimi ni Mnigeria, kumbe mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo wana ule umoja na kupenda vya kwao, wana support kila mtu anachokifanya. Kwa hiyo wana celebrate, nilichojifunza sana hicho kikubwa. Kwa hiyo wadau, mimi ningeweza kuwashauri wangeandaa hizi tunzo labda kila baada ya mwaka kungekuwa na tunzo nyingi. Mimi naamini sio mimi nafanya vizuri, lakini nyuma yangu pia naamini kuna vijana na kuna vipaji vingi zaidi ambavyo viko nyuma yangu. Kwa hiyo wadau wachukue hii fursa kwa ajili hizi tunzo zina motivate watu kufanya vizuri zaidi. Sisi tunapatikana Msasani Macho karibu na depot ya Coca-Cola. Kwa platform zetu za Instagram tunatumia Alexander Cakes, unaweza ukaona hapo. Kwa namba za simu WhatsApp unaweza kutupigia 0716 65 0801. Na pia huwa tuna madarasa ya kufundisha ya keki. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.